6 aprile ricorre la Giornata Mondiale dello Sport per la Pace e lo Sviluppo, indetta dalle Nazioni Unite.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, siku ya michezo ulimwenguni kwa ajili ya amani na maendeleo fungamani ya binadamu ilianzishwa na Umoja wa Mataifa hapo tarehe 23 Agosti 2013 na tangu wakati huo inaadhimishwa na Jumuiya ya Kimataifa kila mwaka ifikapo tarehe 6 Aprili. Umoja wa Mataifa unahimiza umuhimu wa kujenga na kudumisha jamii stahimilivu, usawa, heshima, amani na utulivu. Lakini maadhimisho haya kwa mwaka huu 2020, kutokana na kipeo cha maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, mikusanyiko ya watu imepigwa marufuku. Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala Malaika wa Bwana baada ya maadhimisho ya Jumapili ya Matawi kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amesikika akisema kwamba hata kama mikusanyiko imepigwa marufuku, lakini huu ni wakati muwafaka wa kushuhudia matunda ya michezo, yaani uvumilivu, umoja, mshikamano kama timu, udugu wa kibinadamu, pamoja na kuhakikisha kwamba kila mmoja wao anajitoa kikamilifu. Kwa njia hii, Baba Mtakatifu anawaalika watu wa Mungu kuzindua tena dhana ya michezo kwa ajili ya amani na maendeleo fungamani. Baba Mtakatifu hivi karibuni katika uzinduzi wa waraka wa Dare il Medio Odyssey, yaani kujitoa kikamilifu, mtazamo wa Kikristo kuhusu michezo na binadamu, uliochapishwa na Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha, anasema kwamba michezo ni mahali pa kuwakutanisha watu katika ngazi mbalimbali ili kufikia lengo maalumu. Michezo ni lugha ya kimataifa inayowaambata na kuwamkumbatia wote. Michezo ni chemchemi ya furaha, ari na mwamko mkubwa. Ni shule ambamo tunu msingi za maisha ya kiutu na kijamii zinakuzwa na kuendelezwa kwa ajili ya ustawi wa mtu binafsi na jamii katika ujumla wake. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba watu wengi zaidi watajizamisha kwenye maisha ya kawaida kama ilivyo katika michezo. Michezo inayo nafasi muhimu sana katika mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Michezo ni nyenzo msingi katika kusimamia na kudumisha haki msingi za binadamu, ni njia ya mchakato wa utakatifu, ni mahali mwafaka pa kuonja uzuri na utakatifu wa kazi ya uumbaji, umoja, udugu na mshikamano wa kweli unaovunjilia mbali ubinafsi kwa kukazia umoja katika ukweli wake. Baba Mtakatifu anaendelea kusema kwamba michezo ni muhimu sana katika ujenzi wa jamii na ushiriki mkamilifu katika kudumisha haki, amani na utulivu bila vita, kinzani na mipasuko ya kijamii. Ili kufikia lengo hili, kuna haja ya kuendelea kuwafunda vijana wa kizazi kipya kwa njia ya michezo umuhimu wa kujikita katika urafiki, udugu wa kibinadamu na haki, mambo muhimu sana katika ulimwengu mambo leo. Lakini Baba Mtakatifu anasema kuna haja ya kuandika ukurasa mpya wa michezo katika ulimwengu mambo leo kwa kujikita katika ushirikishwaji, ukweli, uwazi na uaminifu, pamoja na kuwa na upendeleo kwa maskini. Baba Mtakatifu anakaza kusema michezo katika mtazamo wa Kikristo ni njia ya utume na mchakato wa utakatifu wa maisha. Mama Kanisa katika maisha na utume wake ni sakramenti ya wokovu, ni mtangazaji wa habari njema na shuhuda wa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Michezo katika nafasi mbalimbali ni jukwaa la kutangaza na kumshuhudia Kristo kwa walimwengu. Ni wakati wa kuwashirikisha wengine ile furaha ya Injili inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Michezo ni wakati mwafaka wa kuonja uzuri na utakatifu wa kazi ya uumbaji kwa kukutana na watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wanamichezo wa kweli ni wajumbe na mashuhuda wa Kristo mfufuka wanapokuwa uwanjani. Baba Mtakatifu anakaza kusema hata wanamichezo wanaweza kuwa ni watakatifu, kwani daima wanaitwa na kuhamasishwa kuendeleza mchakato wa maboresho ya maisha yao kila kukicha. Michezo inapania kujenga na kuimarisha urafiki na udugu wa binadamu kati ya watu, maelewano na amani, kuheshimiana, maridhiano na utulivu kwa kuthamini tofauti zinazojitokeza kati ya watu wenyewe. Tunu msingi za michezo zinapaswa kusisitizwa miongoni mwa vijana na watoto wadogo ili kuwasaidia kutambua kwamba kila fursa iliyopo inaweza kutumika kwa ajili ya maboresho ya maisha ya mtu kiroho na kimwili. Kufaulu na kushindwa katika masuala ya michezo ni ukweli usioweza kupingika. Hii iwe ni fursa ya kuweza kukabiliana changamoto mbalimbali za maisha kwa ujasiri na moyo mkuu, kwa kuzingatia na kuheshimu sheria, kanuni na maadili pamoja na utu wema, mambo yanayopaswa kupewa kipaumbele cha kwanza katika masuala ya michezo.
Lakini inasikitisha kuona kwamba nyakati hizi michezo inahusishwa sana na masuala ya kiuchumi, mashindano yasiyokuwa na tija, vurugu pamoja na ubaguzi kwa wale ambao hawana kiwango cha juu cha ushindi. Mashindano ya kimataifa yamekuwa ni kichaka cha biashara na matumizi haramu ya dawa za kulevya, biashara ya binadamu na viungo vyake, pamoja na umati mkubwa wa wasichana na wanawake kutumbukizwa katika utalii wa ngono pamoja na mifumo yote ya utumwa mambo leo. Kutoka studio za redio Vatikani ni mwana michezo wako, jezi nambari 0 mgongoni, Padre Richard.